Back. This is Beyond the Headlines. Mr. Kimotho, welcome back.
Yeah.
And today in Beyond the Headlines, we strip it down and on how the public funds are being used, that is in our country. And then we'll be checking out on the matters why do the oversight gap persist regardless who sits in their position and who is driving the spike on the gangs that we've been experiencing, that is in our country, Mr. Kimotho. And let's start with the matters to do with the gangs that tumekuwa tukiona in our country, especially in Nairobi. Yeah.
Unajua nani anaitwa CS wa that is our security, this week amekuwa akisukumwa sana because of some of the other factors, na tumekuwa na the issue of insecurity zimekuwa zikionekana hapa na gangs ni kama wamerudi. Remember there was a time that we tried to analyze the usage of the gangs na the security officers, na tukaona ya kwamba kuna mahali itafika sasa zikuwa out of control. So recently tumekuwa tukiona that is kuna gangs ambao wame revolve, especially wanaanza hadi kuibia watu mchana mchana, that is in the city, in our city centers. Na it is one of the bad thing because kumbuka kama Nairobi City, it is one of it is a major that is a hub concerning to economy, to concerning to so many other things. So wakati tuliona that is our gangs wamerudi, it means that there is kunahitaji ile more effort of the security agencies, wanafaa wafanye jambo pale, because it's very unfair. Wewe umeamka, umeamkia kazi yako, umeamka shughuli zako, then mtu fulani anakuja pale anakumaga na kuibia kila kitu ambacho uko nayo. Kuna wengine pia tuliona in our local television wakionyeshana vile wameatakiwa na visu. Pia walikuwa pia wanasema some of the dangerous streets ambazo hapo ukipita definitely be assured ya kwamba utaibiwa. So it's very unfortunate because unajua sasa kama Nairobi City, it is a 24, ni kama ni 24 hours economy, because utakuta hata ukuta masaa fulani bado utakuta watu pale, utakuta magari yako pale, utakuta watu wengi pia wamefungua maduka pale. So it's something that needs to be addressed, and especially now concerning now that is especially the issues ambazo zimekuwa zikifanyika pale Nairobi. Pia na tumeona the intervention of the CS Murkomen akisema ya kwamba nao sasa anataka hiyo issue ishughulikiwe. We wish that hiyo issue inafaa ishughulikiwe kwa haraka sana, because tumekuwa tukiona the recent things pia zikifanyika in other areas, that is in our nation, kama hapa Nakuru pia pale, that is Kanu House, hapo kuna watu pia wamekuwa pale wakikuja na biashara ambayo ni gushi, biashara ambayo their target, wana target wakiona wewe kwanza unakaa ni kama hujui town kidogo, wanakuja pale wanakukaribisha town na hizo patapotea zao na mambo yale mengine ambayo yako pale.
Wanakukaribisha town.
And it is very unfortunate kwa sababu haya mambo yanafanyika just in the front of our county officers ambao wako pale. So these are some of the issues that needs to be addressed when it comes now to the issue of the security. Also, there are also concerns pale kule Mandera on the issue of the Juba, that is the troops ambao wamekuwa pale, na tuliona that is pia the CS akisema ya kwamba hiyo issue itaweza kuangaliwa, na kumekuwa na mtazamo tofauti because kuna some of the reasons residents walikuwa wanasema wakati kuna troops wanatoka from the neighboring country kuingia huko kwetu, kunaweza kuwa na other issues ambazo zinaweza kuwa pale na si mambo mzuri ambayo yanaweza kuwa yakiendelea. So it is also high time that also the Ministry of that is internal security to make sure that wame intensify those measures, because pia gangs unajua imekuwa ikiraise, tumekuwa tukiona some gangs, some other things pia zikifanyika in other counties, kule Western pia the same thing, na pia in the coastal region. So it seems that something needs to be done, and it's also that is an irony because sisi wenyewe tumepeana our forces waende kukeep that is the peace mission kule Haiti, and yes, to our nation kuna some of the things ambazo zinafanyika hapa. So it means that tuanze nyumbani kwanza, we clean up everything that needs to be done, because we have well and well educated and equipped security forces that we have. So it's something that needs to be addressed na iangalie vizuri sana. Yes.
I agree. And you know the impact yenye inaleta because it's affecting the public safety and also the businesses themselves. Kwa hivyo inamaanisha that it will affect the economy in our country as well.
Yes.
And also ikifika kwa mambo ya youth and unemployment, we can say that the gangs are recruiting the idle youths, which is not a good thing. So I hope the government will also work on matters to do with employment of the young people, so that the young people, they will not hawatachukulia this thing ya goons as one of a way of getting paid.
Yes.
Yeah.
So they need to address that issue ndio at least now our country kila mtu afeel ako poa, because wakati pia wanaongea mambo ya economy na wewe umeenda kazini yako and then unaibiwa kile kitu ambacho ulienda ukafanyie kazi, so it's something that it's very unfair, because huyu mtu ambaye anafanyia kazi anatoa tax ndio hii tax iweze, that is, kushughulikia some of these security issues ambazo ziko pale. So it's high time that the internal security CS to intensify kabisa hii mambo na iweze kuwa sawa. Yes.
Okay. And away from matters to do with the goons, let's check out matters to do with finance, that is the public money. And are we getting the value for every shilling as Kenyan citizens? Are we? Because an audit in 1 year budget report shows that there are leakages, low development absorption, rising pending bills, and weak financial controls that blunt service delivery. So, Mr. Kimotho, are you getting the value for every shilling? The taxes that Kenyans are paying, are they getting the value for that?
It could be, could not. It could be because of the figures ambazo tunapatiwa pale, because unajua sasa wakati sasa, for example, kumbuka kama pale wakati the CS anaongea mambo ya the GDP iko sawa mifukoni mwa watu, to him the data, to him kwake the data anaambia na anaona mambo iko sawa, so tumereduce hii, tumereduce hii, tumereduce hii, so kwake anaona iko sawa.
Yeah.
To the other issue is that now when it comes now to the reality of things, things are different. Na things are different because wakati kuna overspending in one of the ministry, inamaanisha pia kuna some other ministries zitakuwa halted. Wakati pia kuna delayment of funds, inamaanisha kuna contractors ambao pia wataanza kusukumwa na maloans. Wakati pia kuna some of exaggerated expenditure ambayo tunaona pale, inamaanisha kutakuwa na effect in some of the departments ama in some of the areas concerning certain activities in our nation. So inamaanisha ya kwamba that is hii mambo ya I don't know if kwa sababu tuliona the control of budget jaribu kuadvise the Ministry of Treasury mambo ya planning, to have a good planning method, budget allocation, spending ikwe iko the allocated amount ambayo iko pale. Unakuta saa zingine certain ministries wanajiongezea pesa zingine, some of the allowances, regardless ya yenye walikuwa wamebudget pale. So unakuta kuna haya mambo ambayo yanaendelea ambayo yana raise a lot of questions. Na unajua kukiwa na bad spending inamaanisha that is kutakuwa na ineffectiveness of project ambazo zitakuwa pale.
Yeah, I agree.
Inamaanisha kuna some of the things ambazo zitafanyika. Kunaona sasa each and everything, unaona sasa kama the Ministry of Health kuna wafanyikazi pale wana complain and so many other, that is a negative effect ambazo tutakuwa tukiziona.
I hope they'll do something about that because, inaleta impact. Tuseme for example kama mambo ya delayed services, road, health, at the end of the day mtu mwenye anaathirika sana, that is the common mwananchi. Yet they're demanded to pay taxes.
Recently tuliona that is the report ambayo ilitolewa na the Auditor General, ilionyesha spending na ikaonyesha spending of the office of the president, that is na pia the State House, na akatuonyesha now the domestic, that is, spending ambazo zimekuwa pale na the international spending, na pia wakaonyesha mambo ya hospitality spending ambayo imekuwa iko pale. So you can imagine, like, already we have used more than 2 billion on just the domestic travel ambayo tumekuwa hapa nazo, and it is something that we can be able to regulate because magari ambayo tuko nayo ni ambayo yamenunuliwa na state, so hatuhitaji haya magari si ya kukodisha, so ni magari ambayo ni yetu. So that is kama ni the issue now to do with fuel, so unajua hizi the government vehicles, maybe kuna exemption ambayo pengine wanakuwa wako nayo, then kwa sababu ni locally hapa hivi, in fact hii budget inafaa ikuwe even ikuwe less. Kama ni hizo the foreign travels ambazo tumekuwa tukiona pale, kama zinafaa ziwe tu ni zile ambazo zinafaa kuwa pale, ingekuwa ni kitu ambacho that is ni kizuri sana. And ukiangalia even some of the other ministries, unakuta kuna a lot of money ambayo haijulikani mahali imeenda. In some of the other parastatals unakuta kuna pesa haijulikani mahali, that is, ni nini ilifanyika, ni mambo gani haya.
Overfunding.
Unakuta pia now the National Assembly, pia now the committee now pia hawafanyi kazi yao because they are supposed now to ask question, because kuna wale ambao wanahusikana na budget, because unajua nao pia president anasema tunaenda mahali fulani ama anapanga, so kuna wale the actual people ambao wanafanya Tuko na watu hawa, tutawalipia hii, tutafanya hii, tutafanya hii. So hao ndio watu ambao wanafaa waappear now to the National Assembly waweze kuelezea hii spending ambayo tunaona hapa ni spending ya nini na imekuwa ikifanyika nini. Even those teas ambazo tunaambiwa and some of the hospitality things ambazo tunaambiwa zinafanyika pale, it's something that need to be well addressed because unajua at the end of the day this is public money.
Yeah.
And if it is public money, inamaanisha kuna watu ambao, inamaanisha Wakenya, that is wanajumuika sana sana, that is kulipa taxes, na pia some of this money ambao tunachukua kutoka pale nje, Kenya student ndio ambao wale walepe wanalipa haya madeni. Yes.
And you know, this you bring that thing, yeah, the public trust ikaenda ikierode pole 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 pole, because as Kenyan citizens, when they are paying the taxes, hizo pesa zote zenye wanalipa, and they don't see the value of it, wanaona mambo ya corruption, hii pesa ya health ijakuwa allocated, pesa za shule hazijafika, the public trust with the current administration inaenda ikiisha. Yeah.
Definitely it is going to reduce because wakati wewe unakaa pale unaangalia how the spending is being done, and especially now wakati pia the ministry inakaa hivi inasema wamefanya hii, and yet they are supposed to do. In fact, kama hiyo pesa angekuwa ina that is wanasema ya kwamba in this year, for example, tulipatia 1 billion, hatukutumia 1 billion, tumebakisha kiasi fulani. Hii kiasi ambayo tumebakisha, we have decided now to empower, that is the food program ambayo tunaona pale in our education sector. Ama hii ambayo ilibaki tumeamua to boost some of the youth na empowerment program. Hii ni kitu ambayo ingekuwa ikifanyika pale, lakini unakuta ya kwamba that is ile pesa walipatia wanaitisha zingine zaidi. So inamaanisha hata mwananchi akiwa pale ataona ya kwamba kuna ile misuse of funds ambayo ilikuwa pale.
Yeah.
Then at the same time, the same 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 government, wakati walikuwa wanafanya campaign, waliongea, walisema mambo ya spending wata reduce, waliongea mambo mengi wakasema yataweza kuwashughulikia, and then now they are doing now contrary to what they promised Kenyans. So lazima kutakuwa na mtazamo ambao Kenyans wataangalia, na lazima pia lazima waongee.
And instead of implementing the promises, they're making more promises.
Yes,
I don't know if they have the time.
exactly.
Can we say give them time, as you usually say?
We have given them time, na hii hata hii time yenye imebaki tumewapatia yote, hakuna mtu anainterfere nayo, hakuna mtu ni watumie vizuri.
Yote wako nayo.
Yes, yeah.
Okay. And away from that, what is to do with the finance and everything, and on other stories, that is the oversight gap that we have in our country. Let's start by asking Mr. Kimotho, who is watching the watchdogs in our country? Do we have the opposition in our country at the moment?
Unajua what happened? Kumbe saa zingine mtu anajua the value ya kitu ikishaondoka. We used to complain, we didn't even understand what Raila Odinga used to do.
Yeah, as the opposition leader, yeah.
Yes, we didn't. Tulikuwa tunasema huyu mtu kazi yake ni kusumbua government, huyu mtu ndiye amefanya nini.
Yeah. He's attacking.
Nao pia nao wakati wale wanakuja kufanya campaign walikuwa wanamcriticize huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, and so forth and so forth.
Sana.
So right now, wakati after election tuliona akicomplain on some of the things because amekuwa akicheck on the activities of the government, eh? Na kuna some of the projects government kuwa inafanya, anaongelewa, anarekebisha. So saa hizi wako pamoja na the government.
In the broad-based government.
So wakati saa ameingia pale, unajua in this world hakunaga vacuum, so lazima kuwe kuna watu ambao watajaribu kufeel that
The gap that was left.
the gap ambayo iko pale.
Yeah.
But the problem is ile standard ambayo now the former prime minister aliwacha, hakuna mtu ameweza kuifill. That is now the challenge ambayo imekuwa pale.
It sounds like he's a political giant, when it comes to opposition.
So unajua what happened is that upande wa opposition aliochiwa yeye peke yake, akuwa aking'eng'ana nayo peke yake.
Ni yake.
So and that's why unaona pia ukiangalia nao upande huu mwingine, kwa sababu sasa hizi wale ambao wako kwa opposition saizi, they are used to be in government. Wengi wamekuwa in government. So saizi ndio wanajaribu kuanalyze, haya, kumbe opposition watu wanakaaga aje, kumbe opposition watu wanafaa waongeaje, haya, kumbe huko opposition kunafaa kukuwe na mambo gani ambayo yako pale. So and that's why unaona hii gap wanajaribu kufill now, starting out from the opposition ambao wako pale, the likes of Rigathi, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Mukhisa Kituyi na wale wengine ambao wako pale. Nao pia nao kumekuja nao another youthfulness movement ambayo imekuja pale, wanajiita Kenya Moja, ikiongozwa na kina, that is Gathoni Wamuchomba, Babu Owino na pia Edwin Sifuna, among the other people ambao wako pale, because pia nao wanajaribu now kupush to this gap, because at the end of the day lazima kuwe kuna watu ambao that is wana initialize mambo ya opposition, wanajaribu kucriticize that is the government, ndio the government ikuwe effective na the government iweze kupush to the agendas ambayo that is iliweza that is kupromise wananchi. Yeah.
Okay, so but they have not occupied that party opposition effectively like the former prime minister. You can say that, right?
You see what happened now, the former prime minister, it is something ambayo yeye mwenyewe alikuwa ameistudy, it is something ambayo yeye mwenyewe alikuwa anaifanya ikitoka ndani yake.
Passion.
Yes, na ni kitu ambayo hangehitaji kuuliza mtu yoyote.
Yeah.
So to him, the issue of opposition, he had like an encyclopedia ndani yake ya kurun mambo ya opposition. He in fact you can imagine that is kwa watu wengi, maybe for example wale ambao hawajui, that is the regime that is ya the former president alikuwa anaitwa Moi, kumuoppose ilikuwa ni kitu ambayo ingeonekana either ni dhambi ama ni wewe ni kama, yani ilikuwa ni kitu ingine mbaya, but Raila did na alimuoppose na alienda na akafanya whatever alifanya mambo yake. And then now sasa tukakuja kwa regime that is now ya pia the former and the late that is a President Kibaki, wakakuwa in the same government at the same time. Pia kwa kuwa na that is another coalition government ambayo ilikuwa pale, na ndio hapa sasa akakuwa prime minister and so forth na mambo yale mengine ambayo yalikuwa pale. So ukiangalia yeye amekuwa na track na so much experience so that any other government inaona huyu ninamhitaji. Na pia ukiangalia pia kwa the regime now ya former president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, pia naye pale waliweza kuwork naye pale kwa currently pia now the same regime. Na kumbuka kwanza hii regime na wote that is Uhuru na Ruto, wakati walikuwa wanafanya campaign, wote walikuwa wanasema hawawezi fanya kazi naye, but tuliona that is a former president aliweza kufanya kazi naye na pia the current president.
Yeah.
Kwanza hao nao walikuwa wamemcriticize sana. I remember even now the former deputy president, that is Rigathi Gachagua, alikuwa anasema hadi mitego wameweza kuweka pale ndio huyu jamaa asiweze kuingia. So inamaanisha ya kwamba walikuwa wanajua the moment ameingia atakuja alete mambo yake na kila kitu, and that's the same thing that we can be able to see. So but now hii gap ambayo that is imekuwa created hapa, watu wengi wanajaribu kufill gap ambayo imekuwa ikikuwa control na one person, and that's why unaona sasa kuna some of the issues, some of hakuna mtu ana kuna mambo yanaendelea kama the issue of insecurity, the issue now to do with SHA, the issue to do now with any other thing ambayo ina raise each and every day. Wanashindwa ni nani huyu ataweza kupush, because the former prime minister alikuwa tu anafanya tu statement, kuja anafanya a statement, anasema kutakuwa na press brief, anakuja anatoa statement yake pale na ana criticize, na after very few things tunaona the same thing inakuwa discuss kule bungeni. So saizi hakuna mtu ana push, because hata hao wakipush hakuna mtu ambaye ataweka uzito haya mambo yaweze kudiscuss in the county assembly, yaweze kudiscuss in the National Assembly na yaweze kudiscuss in the Senate. Yes, so that is a challenge we having.
So this brings that aspect here, the power of having that is the opposition leader in the country, because tuliona kulikuwa na handshake, so kuna broad-based government. So they want him in the government. And can we say the current administration is enjoying having him in the government because we don't have a strong opposition at the moment?
Definitely they are enjoying.
They're enjoying, right?
They are enjoying because wanajua the moment akiwa ndani yetu, it's very hard for him now to, even if ata criticize, it's very hard for him now to come on hard them. So that's why unaona pia nao wanaenjoy because wamemu neutralize. Yes.
Okay, can we say that the Auditor General, pia yeye, can we say that she's a primary watchdog, bringing that aspect ya accountability in the government?
Unajua, to her she is doing now what the house needs to, office yake imekuwa entitled to do. Yake ni kufanya collectiveness, achukue hizo data, aangalie na afanye na afanye, then kazi yake inaishia hapo wakati ametengeneza report. So yeye hana any other move anaweza fanya. Now it is upon now the parliament kuchukua hiyo report na kuweza kuipush to the relevant authority, because hata the Auditor General akichukua, unless aichukue apeleke pale kwa the anti corruption ama iforward to any other relevant body ambayo iko pale, because she doesn't have the power to arrest, she doesn't have the power to prosecute. So yeye akimaliza hiyo kazi yake anachukua anapeleka pale. Then sasa from there now the other agencies now wanaipush from there. But kama sasa kama saizi venye kuko, because some of these issues inafaa tuona zikiwa discussed in the National Assembly ama in the Senate, then from there action ianza kuchukuliwa. But hata akitoa hizi figures, wale watu ambao ni wa kwanza Watu ambao wanafaa kumsaidia na kupush
Yeah. The same people in the government, in the same government, the same administration.
Yes. Yes.
And talking about opposition, the DCP was so vocal zile siku za kwanza kwanza is no longer active nowadays, not that active. What's happening?
Unajua in everything kuna stages. Yes.
So yake ni stages pia.
Kuna stage ya kujialign. Yeye alikuwa anajialign, sasa hata yeye ajulikana and everything, alishajialign. So kila mtu ashajua kile kitu anafanya. At the same time pia the opposition ambayo imekuwa kwa pale pia nayo iliweza kumrecognize, because kama angefanya hivyo angekuwa maybe angeabsorbiwa tu na wao, but sasa amefika pale, hata yeye amekuwa ni key thing ambayo imefanyika pale. Then at the same time unajua nao pia tangu atoke mahali alikuwa ameenda kuvisit, yeye ndiye anajua the agenda zile ambazo zilikuwa pale, ndiye anajua the target ambayo alikuwa nayo pale. Na sasa wakati amerudi, sasa lazima arudi pia na another strategy na another plan, because you can't keep on complaining each and every day. Lazima sasa mkuwe na plan. So na hiyo plan ndio sasa tumekuwa tukiona recently wamekuwa wakiungana na the other leaders, wamekuwa wakifanya frequent meetings, wamekuwa wakijaribu kufanya mambo kadhaa ili sasa watoke na mwelekeo mwafaka ambao unafaa.
But you're talking about Rigathi Gachagua, can we say that akiweza focus na mambo ya kukua opposition, he can be strong because he was in the same government that is opposing right now, so he knows almost everything.
Yeah, but unajua pia opposition anafaa aangalie vile former prime minister amekuwa akifanya, because pia unafaa ukuwe very objective, si kupigana tu. Lazima ukuwe very objective na pia unafaa ukuwe na facts na pia unafaa ukuwe na plan, because what happened, Raila Odinga aki criticize something, ashapanga the same thing ishapangwa kuwa motion to be discussed in parliament. So yeye akitoa hii, kesho unaikuta iko kwa parliament, na pia unaikuta the media pia nao wanajaribu kuinitialize the same thing. Then at the same time unakuta kuna other external forces pia wanajaribu kutilia mkazo kile kitu ambacho alikuwa anafanya. So ukiangalia yeye kuna venye amekuwa akipanga, kuna ile trend amekuwa akipanga mambo yake vizuri nayo. So despite ya hao wengine just kuongea, wanafaa pia wakuwa na a very good plan wakati wa kwamba tuna complain about certain thing ama tuna raise issues about the certain thing, na mimi nimejipanga na ile mikakati ambayo inafaa that is kufanyika pale.
Okay.
Yes.
As we wind up, you have anything to add?
Just to say that there are so many other stories ambazo tumekuwa tukiangazia during this week. Tumekuwa pia tukiona that is kuna some of the governors wamekuwa wakiangaziwa pale this week. Tuliona kuna Sakaja wa Nairobi, issue yake imekuwa ikiangaziwa sana na akakuwa intervention ikaingiliwa pale na that is the former prime minister na president na some of the MCAs, but kuna ile push ambayo imekuwa pale. At the same time pia kuna governor wa Nakuru pia tumeona that is issue yake pia imekuwa ikiangaliwa pale, aliyepia before kule Bunge Towers aweze kujibu yale maswali ambayo yamekuwa pale, na tumekuwa tukiona the county imekuwa ikirun bila some of the key people ambao wamekuwa pale, so it's also high time pia na yeye aweze kuangalia haya maswala ili kuavoid some of these loopholes, na pia kuangalia the project ambazo zinafaa kukamilika na hazijakamilika, na pia the maswala ya the sanitation kule kwa ECDs. So there are so many other stories ambazo zimekuwa yakiangaziwa pale. Sisi tu ni highlight ambayo tumeweza kuyafikia and ni vizuri mtu kuenda kuyasoma kwa gazeti ama pia kufuata yale ambayo tumekuwa tukiyafanya the whole of this week.
Yeah, And can you say that's it for today?
Yes. Yeah, so that is all we had for today. Na pia kuwashukuru to our viewers for being with us and joining us. Tukuwe na siku njema na weekend ya baraka.
Okay, and that's it for today. That is BEYOND THE HEADLINES. And we have seen how public funds shape the services that we receive in our country. But tumeangalia why the oversight remain weak despite the loud voices in opposition, and how rising gangs in places like Nairobi, Nakuru, they threaten everyday safety. Let's keep asking the hard questions, demanding for accountability, and working together for a fair Kenya. I'm Angela Kabete, and that's what we had today for BEYOND THE HEADLINES. This is where you make sure that you stay informed and you stay engaged of what is happening that is in our country and beyond. Till next time, bye-bye.